Kwa sababu ya vile ambavyo ni kweli alichokiongea baba kwamba miongoni mwetu tunaweza tusipate nafasi kabisa ya kuomba, na I'm sure ni kweli. Tunaweza tusiombe kabisa kati yetu. So tutumie nafasi hii kama sehemu ya kupushi mahitaji ambayo amezungumza kwa habari ya taifa. So kama utakosa nafasi ya kuomba hizo siku tatu mfululizo, kwa maana ya wiki tatu ndani ya siku tatu hizo katikati ya wiki, basi naomba tutumie nafasi hiyo kwa ajili ya kuomba wakati huu. Jamani, amina. Lakini hii haikupi tiketi kwamba usiombe. Kwa wewe ambaye itatokea hautapata namna kabisa ya kuomba, basi tuombe hapa kwa pamoja. Lakini kwa wewe ambaye umedhamiria na hautakutana na kizuizi chochote, tafadhali, kwa kuwa ni maelekezo ya kinabii, tunaomba wote tuweze kuyafuata na twende kuomba.
Nane nane
Sasa unaweza ukachukua nafasi yako, tafuta kona, anza kuliombea taifa lako. Biblia inasema kwa kuwa kupitia kinywa mtu anaweza akatamka na vitu vikaumbika. Kwa uwezo huo huo wa kinywa, kumbuka katikati ya maneno kuna uzima. Hebu chukua nafasi kwenye kona yako, tamka kwa habari tu ya Tanzania, tamka kwa habari ya amani.
Jesus.
Chochote ambacho ni tatizo kwa taifa, kupitia maombi yako chaweza kuondolewa, chaweza kupatikana suluhisho. Hebu chukua nafasi, mwambie Bwana kwa habari ya taifa, ombea uchaguzi, ombea amani ya nchi yetu, ombea kila jambo ambalo linaendelea kwenye nchi yetu. So far tuko watu wa Mungu, mahali popote ambapo watu wa Mungu wao ni nuru kwa ajili ya hilo eneo. So mwambie Bwana, kwa kuwa sisi tupo mahali hapa kwenye mipaka ya nchi yetu, kwa kuwa sisi ni nuru, tunaomba kupitia sisi basi nuru hiyo ikapate kuangaza katika mipaka yote ya nchi, Dar es Salaam na viunga vyake, Morogoro na viunga vyake, kila mkoa ikasalie kuwa amani. Imekuwa ni kawaida kusikia desturi katikati ya uchaguzi, lazima tusikie ajali za kutosha, lazima tusikie watu wakiumwa, lazima tusikie watu wakipata magonjwa, watu wakiweza kuingia na migogoro, watu wakiingia kwenye maandamano. Lakini awamu hii hayo mambo yasipate kutokea, kwa kuwa wenye nuru na wenye haki wameinuka kwa ajili ya kuweza kuinenea taifa lao. Baba, katika jina la Yesu tunasimama kama watu wanaopatikana katika mipaka hii ya Tanzania, kama watu ambao umetuamini katika nchi hii, e Bwana, tunasimama kupitia jina lako Yesu Kristo tukiliombea taifa letu, e Bwana, kwa kuwa ni mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye nchi. Tupo kwenye harakati za uchaguzi. Mungu wangu, safari zitafanyika nyingi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba e Bwana, lisiwako jambo lolote ambalo litakuwa tatizo kwenye nchi yetu katika jina la Yesu. Mabaya mengi yaliyopangwa kutokea katikati ya mwaka huu, katikati ya majira haya, e Bwana, tofani katika nchi yetu tunayakataza katika jina la Yesu. Tunasimama kama nuru kwa ajili ya kuzuia mabaya yote, ajali zilizopangwa katika ulimwengu wa kigiza, e Bwana, zisipate kutokea, kwa kuwa nuru imesimama na kuangaza kila mipaka katika jina la Yesu Kristo. Wachochezi wa mabaya kwenye nchi yetu, e Bwana, kawanyamazishe kimya katika jina la Yesu Kristo. Vinywa vya ukaidi ambavyo vimeinuka na kuinenea Tanzania kwa mabaya tunayafuta katika jina la Yesu. Ikiwa ulimwengu uliumbwa kwa neno, nasi tunasimama na neno la amani, nasi tunasimama na neno la ushindi, nasi tunasimama na neno la kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna ajali zilitamkwa ya kwamba zitapatwa kutokea, sisi tunazizuia katika jina la Yesu Kristo. Wale waliotamka ya kwamba kuna watu watakusudika kupatwa na mabaya, e Bwana, ukawasitiri katika jina la Yesu. Sisi tunatangaza amani, tunatangaza ushindi kwenye mipaka ya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa ni kawaida kusikia kila mmoja akinena kwa kadiri anavyojisikia, lakini Baba, tunayaomba sasa mapenzi yako yakapate kutimizwa. Mapenzi yako ni bora kuliko fahamu zetu, mapenzi yako ni bora kuliko shauku zetu katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana kwa kuwa unakwenda kuyatimiza mapenzi yako mfalme amani ndani yetu katika jina la Yesu. Nawe mapenzi yako yamejaa na amani, unatuwazia mema, unatuwazia amani, unatuwazia tumaini la ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kwa kadiri ya vile utuwaziao mawazo yaliyo mema na kutupa tumaini siku zetu za mwisho, tunaamini mfalme wa amani, Tanzania itakuwa ni Tanzania yenye tumaini, Tanzania yenye uzima, Tanzania ya amani katika jina la Yesu. Kama ilivyozoeleka ya kwamba ni desturi katikati ya nchi yetu, watu wakisafiri salama, Wakienda na kurudi salama, wakifanya mambo yao kwa salama, wakiwa huru kufanya mambo yao. Baba, ikasalie kuwa hivyo, hakuna uchochezi utakaotokea, hakuna mabaya atakayotokea katika jina la Yesu Kristo. Na kama kuna watu walisimama na kunena mabaya yakaandikwa katika ulimwengu wa kiroho, nasi tunasimama huko, tunapanda huko kileleni, tukitamka kuyafuta maneno mabaya juu ya taifa letu, maneno mabaya juu ya serikali yetu katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna watumishi ambao walisimama na kunena kwa habari ya mabaya juu ya nchi yetu, tunatangaza e Bwana, mabaya hayo tunayafuta katika jina la Yesu. Tunafuta mabaya hayo katika ulimwengu wa kiroho, tunayafuta katika jina la Yesu. Tunatamka amani, tunatamka ushindi, tunatamka kuendelea, tunatamka kusalia katika picha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu ambaye sasa tutakwenda kuyashuhudia matendo makubwa ya kiungu yakiendelea kufanyika katika jina la Yesu Kristo. Libariki kanisa lako la Tanzania kwa vile ambavyo watumishi wako wameendelea kunena yaliyo mema kwa habari ya taifa hili. Endelea kuwahifadhi wako watumishi ambao Bwana wanaketi magotini pako wakitenga muda wao kwa ajili ya kuliombea taifa, wengine wakihubiri haki, wengine wakitetea haki, wengine wakitetea walioonewa. E Bwana, endelea kuwatunza katika jina la Yesu. Wahifadhi hao e Bwana, kwa kuwa tu wamesimama katika kweli, kwa kuwa tu wamesimama katika kweli katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu wa milele ambaye sasa tutakwenda kuyashuhudia mambo haya kwa macho. Mungu wangu, imekuwa ni shauku yetu na tumekuwa tukizisikia habari zako, lakini sasa tunatamani kusikia, kuona kwa macho, tunatamani kuthibitisha kwa macho katika jina la Yesu. Imekuwa Mungu wangu shauku yetu kuiona Tanzania mpya, kuiona Tanzania mpya imekuwa ni shauku yetu, na tumekuwa tukisikia habari hizo kwenye masikio yetu, lakini Mungu wangu, this time around tunatamani kuona kwa macho, tunatamani kuona kwa macho, tunatamani kuona kwa macho katika jina la Yesu Kristo. Yule mnyonge aliyekuwa akilia kwa muda mrefu akakutane na Tanzania mpya. Yule ambaye alikuwa analia kwa muda mrefu akakutane na Tanzania mpya katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, kwa kuwa umewainua wenye haki ambao wanaweza wakasimama na wakasimama na nchi yetu, Mungu wangu, usiwazuilie hao katika jina la Yesu, wakainuke katika kizazi hiki katika misingi ya haki na kusimamia nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wangu, kwa kuwa umeweka agizo katikati ya mioyo ya watu, hawa hawataacha kuongea. Kuna watu umeweka mzigo ndani yao, watasimama na nchi hii majira yote, watanena. Ikiwa kuna upotevu wa haki, wao watasimama kwa ajili ya haki na wataendelea kunena. Tunaomba mapenzi yako yakapate kutimizwa. Ikiwa ulikusudia e Bwana tukaione Tanzania mpya ndani ya mwaka huu e Bwana, na ikawe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Kuna ramani mpya umekusudia kuiweka kwenye nchi yetu Mungu wangu, na ikawe hivyo, kumuinua mnyonge na akapandishwe katika jina la Yesu. Mifumo ya nchi yetu ikibadilishwa na kuwekwa kwa upya, Baba, tunatamani ikatimizwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu uliye hai, kwa kuwa ni kweli na hakika utakwenda kutenda kwa utukufu wako, mdogo mpaka mkubwa, katika jina la Yesu Kristo.
He said he does not speak unto men.
Sante e Bwana, kwa kuwa tunakuamini e Bwana, yale tuyanenayo yatakwenda kutendeka na kufanyika katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, kwa kuwa ndivyo itakavyokuwa, na utakwenda kulithibitisha neno lako ya kwamba mtakuja na kuniomba nami nitafanya katika jina la Yesu Kristo. Na ukatende sasa, ili Mungu tukaendelee kukutukuza katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa tutabiri amani kwenye nchi yetu Tanzania.
E Bwana Yesu, kuanzia sasa tunatabiri amani kwenye nchi ya Tanzania.
Tutabiri amani kwa watu walioonewa.
Tunatabiri amani kwa watu walionewa.
Tutabiri uhuru kwa watu walioonewa.
Tunatabiri kwa watu walionewa.
Tangu sasa ukuu wako ukatande kwenye nchi yetu Tanzania, na wewe Mungu wa haki ukaamue kwa haki.
Tangu sasa hukumu yako utatanda kwenye nchi ya Tanzania, na wewe Mungu wa haki ukaamue kwa haki.
Sasa hii nataka tuende mbele za Mungu tuombe specifically kwa ajili ya jambo moja tu. Tupeleke mwaka huu wa uchaguzi mbele za Mungu, upeleke kama ulivyo. Ajenda yako ni moja tu, Mungu, mapenzi yako yatimizwe kwenye mwaka huu. Hicho tu, hicho tu. Useme mambo mengi sana. Mwambie Mungu, tunakataa kuona mabaya ambayo tumezoea kuyaona. Tunakataa kuona watu wakidhulumiwa haki zao kama ambavyo tumezoea kuona. Na wale walioonewa waachiwe uhuru tangu sasa. Unazo dakika mbili pekee, dakika mbili pekee, twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu tunajua umetupa afya njema na mwaka ambao tayari kuna uchaguzi mbele yetu.
Tunasogeza ajenda zote za uchaguzi mbele zako e Bwana. Ombi letu ni moja kuu mbele zako, mapenzi yako yatimizwe e Bwana. Ndani ya mwaka huu wa uchaguzi mapenzi yako yatimizwe. Kila jambo ambalo adui shetani amekusudia kulifanya au watu ambao hawapendi haki wamekusudia kulifanya, Mungu wa haki tunawaachilia mbele zako. Wewe uweze kuamua kwa haki, ukaamue kwa haki. Uchaguzi wa mwaka huu ukafanyike sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe Mungu ambaye una uwezo wa kuamua vema, ukaamue vema kwa habari ya hatima ya nchi hii. Hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kufanya zaidi ya vile unavyotaka wewe. Mwanadamu anaweza kapanga mipango yake, lakini Mungu ukiamua jambo lako hakuna kulizuia. Nasi ee Bwana tunakuja mbele zako, tunaleta Tanzania mbele zako ee Bwana. Tunaomba ukaisimamie Tanzania. Bwana wewe Mungu ambaye tunafahamu ni Mungu mara zote, ambaye ni Mungu wa haki, unaitwa Mungu wa haki, uweze kuamua kwa haki. Tuisogeze Tanzania mbele zako ee Bwana katika mwaka wa uchaguzi, mapenzi yako yatimizwe katika mwaka huu wa uchaguzi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila uovu ambao umekusudia kufanyika, uovu wa giza wamepanga watu kufanya kwa ajili ya maslahi yao binafsi, wewe Mungu uweze kuamua kwa haki. Amua ee Bwana, na wale wote ambao wameonewa katika mwaka wa uchaguzi, Mungu aweze kuona sirini, yatazame hayo na ukaweze kuyatatua katika jina la Yesu. Wale ambao kwa gerezani sahihi, tutamka ufungulivu kwa ajili yao, tutangaza uhuru wao kuanzia sasa. Ee Bwana, amua sasa, washurutishe watu wanaohusika waweze kumwachia huru katika jina la Yesu, ili mapenzi yako yatimizwe ndani ya mwaka 2025 katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunasogeza viongozi wetu mbele zako, tunaamini Mungu utasimama pamoja na wao, utawasaidia kuamua kwa haki katika jina la Yesu. Na hata wale ambao Mungu umewapa jukumu la kuweza kusimamia jambo hili na kuweza kulizungumza mpaka haki ipatikane, naomba endelee kuwahimiza katika jina la Yesu. Wainue watu mbalimbali ee Bwana, watakaopaza sauti zao na kupiga kelele kwa ajili ya haki kupatikana. Ombi letu kubwa ni kuona haki yako inatendeka katika nchi yetu ya Tanzania katika jina la Yesu. Kila mtu ambaye amehusika kuiminya haki ya mtu, kila mtu ambaye amehusika kuiminya haki ya mtu, tunaomba neema yako ee Bwana iweze kumtembelea na kusema naye kwa habari ya mapenzi yako ndani ya mwaka 2025. Mapenzi yako yatimizwe ee Bwana katika jina la Yesu. Mapenzi yako yatimizwe ndani ya mwaka huu ee Bwana. Yako mapenzi yako ambayo Mungu umekusudia katika mwaka wa uchaguzi ndani ya nchi yetu Tanzania, nasi tunaomba mapenzi yako yakatimizwe ee Bwana katika jina la Yesu. Kila mtu ambaye amekusudia kuenenda kwa akili zake, tunaomba Mungu ukawazuie. Watu ambao wamekusudia kuenda kwa akili zao ukawazuie kuanzia sasa. Natangaza majira ya ghafla, natangaza majira ya ghafla. Watu wakasema itakuwa ghafla, imetokea tu ghafla. Haya ni majira ya ghafla katika jina la Yesu. Natangaza majira ya ghafla kuanzia sasa. Kwenye ulimwengu wa roho yapo matukio ambayo nayaona yatakayotokea ghafla kama ishara ya kwamba Mungu umeamua kuamua kwa haki katika jina la Yesu. Nao waonao majira haya wafahamu kabisa ya kwamba ndiye Mungu umeamua. Haya ni majira ya ghafla, nayatambulisha kuanzia sasa kama mtumishi wako. Napanda hii mbegu sasa kwenye ulimwengu wa roho. Majira ya ghafla yataitwa majira ya ghafla. Watu watasema ni ghafla katika jina la Yesu. Watasema imetokea ghafla. Bwana, katika namna ambayo hakuna mwenye uwezo kuelezea, mambo yakawe kwa ghafla katika jina la Yesu. Ni ghafla tu imetokea, ni ghafla tu imetokea, ni ghafla tu imetokea. Nayo hiyo ikawa ni silaha ambayo unaenda kuitumia Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amua kwa haki Bwana, katika jina la Yesu. Mambo yote ambayo yamekusudiwa kufanyika, ambayo Mungu anafahamu ni kinyume na mpango wako, ni kinyume na mapenzi yako, watu wanaopanga kufanya mambo ambayo hayakupendezi wewe kwenye nchi yetu Tanzania, Bwana, wewe unaye sirini, wewe unayejua mambo yote, ona namna ambavyo watu wameamua kuendesha nchi hii, naye Mungu kasimame uwasaidie namna kuendesha. Hekima yako ikatawale kuliko akili zao katika jina la Yesu. Bwana, na kwa sababu kuna majira haya ya ghafla ambayo tunayaendea kuanzia tarehe 13 ya mwezi huu, kuanzia tarehe 13 ya mwezi huu, natambulisha majira ya ghafla, natambulisha majira ya ghafla, ikiwa leo tarehe 10 ya mwezi wa 8, nami katika ulimwengu wa roho natambulisha majira ya ghafla, matukio ya ghafla, matukio ya ghafla, kama ishara kwamba hii ni sauti yako inazungumza. Itatokea ghafla, watu watasema kwa ghafla tu imetokea, kwa ghafla tu imetokea, imekuwa ghafla katika jina la Yesu. Na mambo yakawe ghafla katika jina la Yesu. Napanda hiyo mbegu kwenye ulimwengu wa roho, napanga mbegu ya ghafla, naipanda mbegu ya ghafla katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Mambo yatatokea kwa ghafla na watasema hakika ni ghafla katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu Mungu anaenda kufanya sawa sawa tulivyoomba. Najua mwaka huu utakuwa ni mwaka wa neema, utakuwa ni mwaka wa neema. Watu ambao Mungu amepanga kufanya maovu watafundishwa somo hili kwamba kuna Mungu aweze kuamua kwa siri, na kuna Mungu aweze kuamua kwa haki, na kuna Mungu aweze kuamua kwa wazi katika jina la Yesu. Tunaleta Tanzania mbele zako Bwana, tunajua umesikia na unaenda kufanya. Tanzania haitaporwa, Tanzania itakuwa salama. Tanzania haitaporwa, Tanzania itakuwa salama. Tanzania haitaporwa, Tanzania itakuwa salama. Bwana, wa viongozi wetu wote wenye dhamana ya kuendesha nchi hii, tunaomba hekima yako iwe juu yao. Wape hekima yako Bwana, wasemeshwe kwa hekima yako Bwana, wape Ya kwamba wanapaswa kuamua kwa haki, wanapaswa kuenenda kwa hekima katika jina la Yesu. Bwana, afya zao zisiwape kiburi cha kushindwa kujua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unatambulisha majira ya ghafla katika jina la Yesu. Naomba ukawasemeshe Roho yako Mtakatifu ya mwaminifu akawakumbusha ya kwamba pamoja na dhamana walizonazo bado unapaswa kuongoza nchi hii katika haki yako. Nami Mungu najua ya kwamba umekwisha kusikia na unaenda kutenda sasa na vile ambavyo umesema katika jina la Yesu. Matukio ambayo tutokea haya, ambayo yatakuwa ni matukio ya ghafla, yakawa ni fundisho kwa watu wengine kwamba Mungu unao uwezo wa kuamua ndani ya muda mfupi maamuzi yakafanyika katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima kwa kuwa Mungu umesikia na unaenda kutenda. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.